Vyumba vya baba na mama vina bafu ndani, lakini unashangaa saa ya kwenda bafuni tuko wawili na makanga kanga, nakwambia utafikiri naenda kuoga baba mkwe asinione. Wanaume wamekatiliwa, ukatili wa kijinsia. Macho, jana mchungaji alisema macho yanahitaji nini? Jamani, macho yanahitaji nini? Chakula. Unafikiri chakula gani? Anza kuyapa mwenyewe huko ndani, anza kuyalisha. Kisha ingia, umefunga mlango, hakuna anayeingia. Jiachie mtoto wa kike. Wakati mwingine tembea tembea tu huko, haijalishi huku kuna pasi, we tembea tembea tu. Unapotembea namna hii, yeye anaburudika, ili asije akaenda kushangilia malaya na kukumbatia kifua chake. Wakati mwingine haijalishi nimepewa na Mungu, na tikisa tikisa namna hii, aone basi kumbe anaweza kutikisika tikisika. Umetulia tu mtoto wa kike. Halo. Yaani unaweza ukashangaa Januari mpaka Disemba baba hajawahi kuona mama anaogaje. Saa ya baba kuoga, mama sebleni au jikoni. Nyi watoto hebu fanyeni haraka, baba anapika. Nenda kamwangalie baba, mbona hata sabuni hapa hakuna? Shika shika tu basi hata huo mgongo. Akienda kwa malaya wanaogeshwa, wanabebwa. Wanajua, ndio maana wanasema kabisa. Bwana asifiwe. Jamani, kule kwa malaya wale wana shughuli hii. Weka na ulokole wako kwenye tendo la ndoa. Saa ya ulokole pembeni, saa ya ndoa kaa kama mwanandoa. Halo. Hey, mchungaji anasema yule mama akafundishwa na Mwakasege, siku hiyo naye akadondosha kanga. Ya nini nidondoshe? Nina shida gani? Sina shida ya kudondosha, tuko chumbani na kwenda natembea chumba kizima, natembea chumba kizima, afu na baba vipi hapo? Bwana asifiwe. Mkisikia wa baba wanafurahi, ujue ndio hapo wanapopataka. Sasa sisi wa mama saa zote, tena niko bafuni huku ndani nimepigilia, si ndio? Nimepigilia. Kitenge kiko wapi? Night dress iko wapi? Hivi jamani, na chumbani. Halo. Jambo lingine, inawezekana kabisa tangu umeolewa mpaka leo, haijalishi umeolewa jana au juzi, kama macho yanahitaji kuburudika, wakati mwingine hata taa nayo iachwage inawaka. Tuonane. Mambo ya gizani ni ya shetani. Ndoa ni takatifu, lile tendo limewekwa wakfu, acha tufanyie nuruni, tuonane. Sasa saa zote wewe umezima taa ti, yule baba akienda kule hazimiwi taa, anaona kila kitu, anashangilia uumbaji wa Mungu. Sasa akija kwako ni giza saa zote. Halo. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Lakini wakati mwingine wa baba nao bwana ni wakatili. Akishatoka huko, yani wazo lake likishampa tu leo ni siku ya mechi, kidumu kikishapiga kidumu chama, yani saa hiyo hiyo anataka na makofi yaanze kushangiliwa tayari na mshindi atangazwe. Jamani, wanawake nilisema ni treni, si ndio? Mwendo wetu ni wa nini? Wa treni. Lakini si hivyo tu, niliongea na zaidi ya wamama kadhaa, wakaniambia, unajua mtumishi, mume wangu hajui maungo yangu yakoje. Kwa nini? Anasema hata sijui. Lakini hata kama anayajua, hana hata muda wa kupapasa, hana hata muda wa kugusagusa. Ndio maana tunawaacha wamama gairo wa baba tupo. Tuliwekewa wamama tukatengenezwa vizuri tukaumbwa. Amen. Halafu tukawekewa vipepeo. Wengine hata vipepeo hawavijui. Lakini anachowaza ni kuingia na kutoka. Halo. Bwana asifiwe. Malazi yawe. Sasa malazi Waje safi kwa mashuka ya dukani mapya. Lazima tufike mahali malazi ili yawe safi, tunahitaji pia na maandalizi mazuri. Lakini kumbuka nilisema kwamba lazima kuwepo na mawasiliano kati ya mama na nani? Na baba. Mama usinyamaze. Tumeambiwa mwanamke hana amri juu ya nini? Juu ya mwili wake. Kwa hiyo kama sina amri, siwezi kumbe mimi kujifurahisha. Yupo atakayenifurahisha. Na baba naye hawezi kujifurahisha, yuko anayepaswa kumfurahisha. Lakini unajikuta we ni mkali saa zote, halafu unasubiria saa hiyo asubuhi kukuche mapema ukasimulie, unajua mme wangu bwana yuko 1 2 3, haikusaidii. Unajidharaulisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajidharaulisha wamama. Unaweza ukafikiri huyo ni rafiki sana unayemwambia atakutunzia siri. Hapana. Jitahidi wewe mwenyewe. Na kuna mambo mengine tunahitaji kuyamaliza wenyewe huko ndani. Watu wangapi? Wawili. Lakini ile hasira ulionayo, uchungu ulionao, yani ghadhabu ulionayo, kuto kumheshimu mume wako, unamdharau, hakupi nafasi ya kujieleza mbele yake. Halo. Nilisema leo nataka tu kurudia yale tuliyojifunza, kwa sababu nikianza topic hatumalizi. Lakini naomba nimalizie kipengele cha mwisho. Tusome wote kile kitabu cha Hosea. Hosea mlango wa 4 mstari ule wa 14. Inasema, sitawaadhibu binti zenu wazinipo, wala bibi harusi zenu wafanyapo uasherati. Maana wao wenyewe huenda kando pamoja na wanawake wazinzi, hutoa dhabihu pamoja na makahaba, na watu hawa wasiofahamu wataangamia. Nilitaka huu mstari wa pili unaosema maana wao wenyewe huenda kando pamoja na wanawake wazinzi, hutoa dhabihu pamoja na makahaba. Kumbuka nilisema wakati mwingine tunatoa sadaka sana kwenye vitu vingi ili Mungu atufanikishe. Lakini hata kwenye hili tendo la ndoa toa sadaka. Ukiona pameshindikana kabisa toa sadaka. Kwa nini? Mungu anasema sitawaadhibu kabisa binti zenu wanapozini. Kilichomfanya Mungu hapa ashindwe kutoa adhabu yake na kwa mabibi harusi wanaofanya uasherati ni nini? Anasema maana hao huenda pamoja na wanawake wazinzi, halafu wanakwenda kutoa dhabihu. Sasa kama hao watu wanatoa dhabihu, anashindwa kuwaadhibu pamoja na kwamba ni wakosaji. Kwa hiyo kumbe kama wao wanatoa sadaka kwa ajili ya tendo hilo, sembuse mimi na mume wangu na mke wangu tuliofunga ndoa. Si inawezekana watu wa Mungu? Wakati mwingine simamisha sadaka ili jambo haliendi. Njoo pande hapa ulie na Mungu. Mwambie Mungu, hii madhabahu inipe jawabu. Nimekaa kwa muda mrefu, ama mimi ni mtu wa kuachwa. Inawezekana yule mwanamke ni mkali sana, ananifedhehesha. Njoo upande na sadaka yako hapa, lia na huyo Mungu, mwambie Mungu, naileta sadaka yangu kwa ajili ya ndoa yangu, naileta sadaka yangu kwa ajili ya tendo, naileta sadaka yangu kwa ajili ya maungo yangu yakae sawasawa na uumbaji wako. Mungu anasikia. Mbona mambo mengine tunatoa, tunatolea sadaka na yanakuwa, si ndio? Hata hilo jambo tolea. Hapa hawa ni waasherati, hawa ni wazinzi. Neno linasema sitawaadhibu. Kinachomfanya Mungu asiwaadhibu ni sadaka. Sasa inawezekana kuna nguvu za giza zinakutesa kwenye maisha yako, zinapambana na wewe, hazitaki kukuachia. Sasa kama hazitaki kuniachia nifanyeje? Acha nitoe sadaka. Siku moja niliongea na wanandoa, mchungaji anavyosema kwamba kuna aliyemfundisha hakumtendea haki. Ni kweli, ni kweli. Ukikutana na wanandoa wengine hawa, yani unamuuliza kwani jambo hili hamkufundishwa? Anasema sijawahi hata kusikia. Sasa unajiuliza nini tunachofundishwa? Ina maana mafundisho ya ndoa yamepungua, kitu ambacho ndio msingi wa familia zetu, kitu ambacho ndio msingi wa kila kitu. Mafundisho ya ndoa yamepungua. Tunakimbizana kufundishana mafundisho ya mafanikio Kumbe ndoa ikikaa sawa sawa na mafanikio yanakaa sawa. Nilizungumza na baba mmoja, kakaangu Joseph anaelewa. Huyo baba kila kitu kilikuwa kimeshakufa, hakuna kitu kinaendelea tena. Kwa hiyo akawa anaona mimi sasa kilichopo ni umasikini, magonjwa yanamwandama, mara miguu, mara sijui kichwa, mara sijui kifua, yani kila kitu amepigwa. Nikamwambia mimi sina shida na kupigwa kwako kwenye uchumi. Uchumi wako umefungwa kwa sababu ndoa yako haiko sawa na mkeo. Anaambia hapana, tuko sawa, mbona tunalala pamoja? Nikamwambia mnalala pamoja lakini tendo la ndoa halipo. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia sasa lazima lirudi. Uhusiano wenu ukikaa sawa na uchumi unakaa sawa. Tukaanza kuomba. Tumeomba, amekuja kutushuhudia leo na sisi tukaanza kucheka. Anasema unajua kwa miaka mingi mke wangu hata kuniwekea mguu tu hivi, yani mguu wake tu ausogeze kwangu ni shughuli. Lakini anasema baada ya haya maombi, cha kwanza Mungu amefungua, nimepata kazi. Nikamwambia ehe. Anasema lakini si hivyo tu, nimeota ninaletewa kazi nyingine nzuri. Nikamwambia na ni kweli hiyo kazi inakuja, imarisha uhusiano wako na mkeo. Nikamwambia vipi, kwani mambo yameanza kujipa? Anasema yanasogea sogea. Kwa nini? Kwa mara ya kwanza na mimi nimeambiwa aisee, hebu kuna baridi, hebu sogea sogea tukumbatiane. Nikamwambia hapo hapo chochea moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ukishakamilisha hilo jambo likakaa sawa, yaani nyinyi sio watu wa kawaida, ni watu wa viwango vya juu. Kwa hiyo ndoa ikikaa sawa sawa huko nyumbani, mimi nataka nikuambie mafanikio yako nje mno. Lakini ndoa ikiwa ovyo, mara huyu analia, mara hatufurahishani, mara kila mtu ana uchungu. Mimi nakwambia msingi wa familia ni nini? Ni ndoa. Lakini msingi wa familia ukiwa mbaya, hiyo ndoa nayo haitakuwa na kitu chochote. Mafanikio hakuna, afya hakuna, watoto hakuna, kila kitu. Kwa hiyo kama ni kitu cha kushikilia kwenye maisha yako, hakikisha ndoa yako inakaa sawa. Asante kwa kunitia moyo. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka niseme tutakwenda kuomba maombi mawili au moja tu ambalo litakalotusimamisha. Unaruhusiwa kubomoa misingi mibovu kwenye ndoa yako na kujenga misingi mipya ndani ya Kristo. Unaruhusiwa na inawezekana, si ndio watu wa Mungu? Si unajua kwenye mambo haya Bwana hatuwezi, saa zingine tunaweza tukaita mtu hapa, hebu haje ambaye nyumbani kwake ndoa iko ovyo. Kuna mtu atatoka? Si hatoki eh? Sasa huko huko ulikokaa, na ndio maana hatuiti mtu. Huko huko wewe tengeneza. Mimi natoa tu mistari hapa kwamba tutasimama na mstari huu, tutaomba namna hii. Bidii yako huko huko, jitume. Bwana asifiwe. Unaruhusiwa kuvunja hiyo misingi na kuibomoa. Kama msingi wa ndoa yako ni magomvi, ni mafarakano, ni chuki, ni hasira, unamwambia Mungu, leo naibomoa hiyo hasira kwenye ndoa yangu. Huu msingi mbaya na uvunja na uharibu na uangamiza, najenga msingi wa kwako Kristo. Msingi wa Kristo ni wa upendo peke yake. Bwana asifiwe. Upendo, jana tuliongelea sana habari ya upendo, na si kwamba tulimaliza. Upendo una mapana yake sana. Kwa hiyo upendo ukitawala kwenye ndoa yako ndio msingi imara. Yaani utakuwa umeweza kila kitu. Na kwa kila anayetaka kujenga msingi mpya ni lazima ubomoe huo wa mwanzo. Usianzie tu kujenga kwa sababu sasa tumefundishwa acha nianze. Wakati mwingine nendeni mkakae nyumbani, tafakarini. Bwana, hapa na hapa tumekosea. Kwa hiyo hebu kuanzia sasa tusifanye hili jambo. Hebu tutembee hapa. Kuna mtu alinipigia simu akanambia, unajua mume wangu mimi hawezi kuongea na mimi vizuri. Nikamwambia unaelewa chanzo cha wewe kutokuongea na yeye na wewe? Akasema hapana, ananidharau. Nikamwambia sio. Nikamwambia huyo mume wako unayemuona anakuogopa sana. Yule mama nilichofurahi, amekwenda kutafuta nafasi ya kuongea na mume wake. Anasema amepiga magoti na mume wake yuko hapo mbele. Akaanza kulia, wako wangapi?
Wawili.
Akamwambia nisamehe baba, chochote nilichofanya nisamehe, naomba tutengeneze, nisamehe, sitarudia. Akaanza Ehe, ehe, ehe. Anasema nasubiri tu akiinuka hapo nianzishe kidumu. Yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Inaruhusiwa kuvunja msingi na kuinua msingi mpya. Na mimi ndilo tamanio langu kwenye hii semina. Usiondoke mikono mitupu mahali hapa. Hakuna kingine naweza kukupa. Kavunje misingi mibaya. Jenga msingi mpya kwenye ndoa yako. Amina. Ng'oa hiyo misingi iliyoharibika, ondoa kwa damu ya Yesu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 28 inasema, tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa upendo hauhesabu na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana. Upendo hauhesabu mabaya, haukumbuki yale ya kale, unatafuta kuanza upya siku zote. Sasa ukikutana na ndoa, mambo ya mwaka juzi tunayo tu. Jamaa, tunayo tu. Wewe mtu gani usiyeachilia? Wanandoa tusameheane. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini wanandoa wengi tunasameheana hapa huku sasa. Unalo tu. Unasubiri akosee kidogo. Kwani wewe ndio mwalimu kweli? Kwani wewe ndio mtakatifu sana? Wote tu tunakosea. Kwa hiyo jitahidi kusamehe, jitahidi kuachilia, jitahidi kuonyesha upendo, jitahidi kujali. Wamama tupo, jitahidi kuwa mtii katika kila jambo, si ndio? Tii. Ule utii, mwanaume akikuangalia anasema huyu mtii, unajikuta mwili wake unakutamani tu, unajikuta moyo wake unasisimka na wewe, ule utii tu. Lakini sasa tunataka kupanda juu. We kama ni mama unayetaka kuwa kichwa, mwambie Mungu, huo msingi ninauvunja, najenga msingi wa kushuka kuanzia sasa. Haleluya. Lakini pia adui ili afaulu kuipiga ndoa yako anatumia sana silaha ya washawishi wasio haki kuvunja ndoa yako. Washauri wataabishaji, washauri wasio haki. Utasoma kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Silaha anayotumia adui kuvunja ndoa yako ni washauri wasio haki. Huko tunakopeleka mambo yetu, hao marafiki tunaowatafuta, hao ndugu tunaokwenda kuwaeleza. Ndoa moja iko hatihati kuvunjika kwa sababu mama amepeleka mashtaka kwa ndugu zake kwamba huku nilikoolewa kuna 1 2 3. Wale ndugu wamechukia upande wa mwanaume. Mama wa upande wa kijana anasema tulikuwa marafiki sana na wazazi wake, lakini sasa hivi hatuna. Na mimi nilikuwa na kazi ya kumpatanisha mama na mwali wake. Kwa hiyo mwali akashuka akakubali. Mama anasema huyu amenichafua sana kule nyumbani kwao. Kwa hiyo tujitahidi kuyatengeneza haya mambo. Washauri wasio haki wanaweza kuvunja ndoa yako, si ndio watu wa Mungu? Usikubaliane nao. Wewe afadhali umshirikishe Mungu. Jitenge na hao washauri wataabishaji. Mtafute Mungu, mualike Mungu kwenye ndoa yako.